Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidu majidun. Allahumma bariki Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Amma ba'd. Good evening all Muslims and non-Muslims in the nations and in the world in general. It is my hope that you are all fine. And if there is somebody who is sick, may Allah, may our Jabbar give him or her shifa so as he can have good health in this world and in Jannah. Habari za jioni ndugu zanguni. Kwa majina as usual anaitwa Hamim Juma Bulinange. Leo nimechelewa kidogo kuanza shishi kwa sababu nilikuwa ni yaumul Juma, nilikuwa nafanya ibada ya Ijumaa kama ilivyoandikwa kwenye Qur'an. Ijumaa ni siku ambayo haitaki mtu yote kuacha kuswali. Kiama kitasimama siku ya Ijumaa. Mada ya leo kwa uwezo wa Mungu, I'm going to explain in short minutes. Naenda kuelezea how magician use jinns to harm people. Namna gani wachawi wanatumia nini? Namna gani wachawi wanatumia majini kuathiri watu. Hapo kwenye wachawi wanajumuishwa na waganga wanaotumia ramli. Waganga wa kutumia ramli wako hapa. Kama nilivyotanguliza kwa uwezo wa Mungu in previous sessions, katika sessions za nyuma, we explained that there are a lot various kind of jinns. Kuna majini aina mbalimbali. Kuna jini la kwanza inaitwa believers, wanaomwamini Mungu. Kuna wale ambao wanaitwa non believers, ambao hawamwamini Mungu. Majini wale wasiomwamini Mungu, tunaenda kwenye aina yao. Majini haya ya aina mbili yanatumiwa na wachawi. Jini la kwanza linalotumiwa na wachawi linaitwa shatini. Shatini au shatani. Shatini ni jini ovu, majini maovu. Hapa hapo wanashirikiana na majini wanaochukua mambo ya ghaibu, mambo ya siri. Wakiona mtu anakifanya anazungumza, yenyewe yanachukua hiyo siri, yanawapelekea wachawi wanaoyatumia. Hao ndo majini ya ghaibu. Kwa iko hivi, ukiangalia waganga wa ramli, waganga wa ramli wanatibuje? Wako hivi, huwa wanatumia majini sana sana, wanatumia majini yanachukua taarifa za ghaibu. Taarifa za ghaibu. Hizi taarifa za ghaibu wa majini wakiwa nayo, kwa mfano ukitia nia tu, nataka niende kwa mganga fulani, kabla haujafika yale majini huwa yanakaa angani, yanachukua taarifa yako. Yakishachukua taarifa yako yanampelekea mganga huyo, na kishampelekea mganga huyo, tayari wewe shida zako zote zishapelekwa pale kwa mganga. Kwa hiyo utakapoenda pale utaambiwa, unaumwa hivi na hivi, unaumwa hivi na hivi. Sasa kwa nini anataja kile ambacho kile kile exact? Kwa sababu ana majini ya ghaibu yanayochukua siri. Na haya ndo walionao wachawi pia wanashirikiana na magicians. Kwa wachawi wakitumia majini huwa wakishashirikiana majini tu, majini yanawapa condition, yanawapa tahadhari. Kama mkianza kututumia sisi, msifanye ibada, msiende, muende kinyume na Mungu. Wanakubaliana, wakishakubaliana watapinda, hawataweza kwenda kwenye mwongozo wa Mungu. Hao ndo majini. Hata hivyo majini yanaitwa majini ya shatini, na ndio yanatumiwa na watu wabaya kuzuru watu. Hilo ni somo la uhusiano kati ya majini na nini? Majini pamoja na wachawi na waganga wa kienyeji wanaotumia ramli. Mungu awabariki. Fuata session inayofuata inshallah. Hii ni part 19 inshallah. Leo today is 22 Shawwal. Siku ya leo tarehe 22 Shawwal mwaka wa Kiislamu 1444. Mungu awabariki sana. Barakallahu fik. Alhamdulillah.